Katika hatua nyingine, kamati ya uchunguzi wa tukio la kuvamiwa kwa kituo cha habari cha Clouds Media iliyoundwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye imemkabidhi ripoti ya uchunguzi wa tukio hilo. Katika ripoti yake, kamati imesema imethibitisha kuhusika kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia kituo cha habari akiambatana na askari wenye silaha za moto.
Akikabidhi ripoti hiyo kwa Waziri Nnauye, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi Deodatus Balile amesema katika uchunguzi huo imebainika kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alivunja na kukiuka sheria za uhuru wa habari kwa kuvamia chombo hicho cha habari na kutoa vitisho kwa walinzi na wafanyakazi wa Clouds Media kwa lengo la kulazimisha kipindi chake kiruke hewani bila kufuata utaratibu wa uhariri wa vipindi.
Kwamba kamati imejiridhisha kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivamia kituo cha Clouds saa 4:30 usiku akiwa anaendesha mwenyewe gari lenye namba za usajili T 553 BFH. Kamera za CCTV na kitabu cha walinzi vinaonesha hivyo kwamba alivamia pale.
Akipokea ripoti hiyo, Waziri Nape amesema ataifikisha kwa mamlaka za juu kwa ajili ya kufanyiwa kazi, huku akiahidi kwamba suala hilo litaamuliwa kwa kufuata misingi ya haki.
Sasa mimi juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote.
Aidha, amewataka waandishi wa habari kusahau yaliyopita na kuendelea kuunga mkono serikali katika masuala ya kuleta maendeleo nchini, ambapo amesema serikali inajali na kutambua umuhimu wa vyombo vya habari na itaendelea kulinda uhuru wa habari.
Tanzania yenye neema tele, Tanzania yenye mafanikio, Tanzania ambayo inapaswa kuwa eneo zuri la kuishi linahusisha watu wote wakiwemo wanahabari. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda.
Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar.